21 days inasumbua wasee sana. Mimi niko kwa WhatsApp hapa na chat kiasi, na bado wa Kenyans wana complain na hiyo 21 days tena imeongezewa ikakuwa 30 days, na hii network bado haisongi. Haisomi, sijui ni nini mbaya na hii kitu. Ah, ndio hiyo sasa. Sasa mimi naingia tena. Kwanza first of all niingia kwa WhatsApp, ni chat chat, na hii lockdown imezidi. Sababu siku hizi si 21 days, siku hizi ni 30 days. Acha nitoe. Siku hizi WhatsApp siku hizi ni 30 days lockdown. Tulikuwa tumewekewa 21 days. Bado tuna complain. Sasa ni 30 days. Niko kwa WhatsApp na chat. Nikirudi nitoke hapo, nirudi kwa WhatsApp, Facebook. Bado na chat. Na hii lockdown. Wase wanasema hakuna do, bado mimi natengeneza do. Sasa hii mtashinda mkicomplain since last year up to now 2020. 2019 mna complain, 2020 bado mna complain. Hii lockdown bado inaendelea. Na wewe mbona unishikilie hiyo mkia vizuri? Nimekwambia ushikilie hiyo mkia yangu isiguze chini. Unajua ikiguza chini nitapigwa shock kama stima. Ni nini mbaya na wewe usikii bosi yako? Si lazima usikize bosi yako venye anasema. Shikilia mkia, ikiguza simiti mtu wangu nitapigwa na shock. Sasa siku hizi wafanyakazi nao wakiandikwa, mimi sijui nitapata mfanyakazi aina gani atafanya hii kazi yangu na venye ni ngumu na hii coronavirus. Sasa niko kwenye YouTube sasa hizi, nimetoka kwa WhatsApp. Nikitoka hapo, alo. Ah, mambo. Mimi niko tu na hii coronavirus mtu wangu nang'ang'ana na hii curfew na lockdown. Sasa si unajua Prezo alitoa mambo ya 21 days, siku hizi ni 30 days. Lakini mimi nakwambia tuko kwa shida, lakini bado watu wana complain, but mimi si complain sana. Niko tu down tu hapa hivi na chat chat. Nikigojea time ya lockdown, hiyo time ikifika nifunge niende home ni chat chat tena pia kwenye laptop. Nakusikia, siongee kwani simu yako haina network? Wewe umenishikilia mkia vizuri, usishikilie mkia. Nimekwambia ikiguza chini ni kama kuguza stima. Alafu shikilia uinue juu kidogo. Ya, mimi ndio ule Swag anaitwa Swag Dinosaur. Unaniona vizuri kwa WhatsApp venye nimepost? Ya, naangalia hizi vitu zenu mnakuanga mnapost post kila mara hapa siku hizi, sijui mnapost nini na ni coronavirus iko siku hizi inaendelea. Na hii YouTube ina download sijui masaa mangapi bana. Ah, mimi nasikia nachoka. Sasa siku hizi lockdown ni ya 30 days. Bado mna complain. Siku hizi lockdown ni 30 days. Niko nayo tu hapa, hiyo lockdown yenyewe ndio hii hapa. Nangojea hiyo ingine kama wanaleta ya 50 days. Mtaniambia mnataka gani, nyinyi wenyewe ndio mtachagua. Either mchague ya 30 days ama mchague ya 50 days lockdown. Wacha kushinda hapo ukicomplain complain hapa. Maisha ni venye wewe mwenyewe unajitakia. Kama hutaki kukua busy, shauri yako. Mimi Swagi niko busy hapa na WhatsApp, Facebook. Ukinikosa kwa Facebook utanipata kwa WhatsApp, ukinikosa kwa WhatsApp utanipata kwa YouTube. Ukinikosa kwa YouTube utanipata kwa Instagram. Mimi nakuanga busy kila siku. Hata sasa hii bado naangalia wifi kama inashika hapa. Unajua siku hizi hii maisha imekuwa ngumu. Nilikuwa naongea na wafanyakazi wangu hapa kidogo, wewe nimekwambia ushike hiyo mkia na wewe unanipepeta vizuri, badala ya kunipepeta unanigonga gonga. Nimekwambia hii lockdown nao ni shida tupu. Kwani siku hizi mmechoka na kazi? Yeah, sema nilikuwa naongea na wafanyakazi wangu hapa kidogo. Tunaongelelea kuhusu hii lockdown. Si ndio? Hii lockdown mazee imekuwa ngumu. Yes sir. Nang'ang'ana na lockdown hii ya 30 days. Sasa na hao Kenyans wana complain, wewe weka mkia vizuri. Yes sir, mimi nakwambia aje. Nang'ang'ana na hii lockdown ya 30 days. Sasa sijui wataleta ya 50 days ama Prezo nataka kutupigia toi. Tunang'ang'ana na hii ya 30 days lockdown. Bado coronavirus haijaisha. Mimi nakwambia kila siku Wakenya wana complain. Sasa na Prezo akiweka hii ya 50 days itakuwa aje lockdown? Yes. Hata niko hapa na kusikiza jo, lakini niko karibu na niko kwa seat nasikia kuanguka bana. Si nimekwambia unishikilie vizuri mkia isiguze chini, nitapigwa shock na stima.
Sema pole. Pole. Shikilia mkia vizuri. Wewe hujanipepeta. Sasa nilikuwa naongea na simu hapa. Hiyo kitu hiyo wewe kwani mkia inakatika? Halo? Yes. Nang'ang'ana hapa na chat. Hebu niletee hii kitu karibu. Hii. Weka hapa. Yes. Ah, sister sema. Bado nang'ang'ana, niko kwa Facebook. Niko kwa Facebook, wacha niteremke kidogo, nitoke Facebook niingie Instagram. Shika mkia vizuri. Yes. Yes, ndio. Nakwambia na chat sasa hii niko kwa Instagram, nimetoka kwa FB. Si ndio? Yes sir. Hebu nitafute hapo kwa Facebook. Nitafute kwa Facebook. Niko kwa Facebook, kwani wewe unioni? Niko kwa Facebook. Ah, unanichokesha, si uniangalia kwa WhatsApp basi. WhatsApp. Si ndio? Nakwambia wifi ishiki, coronavirus inasumbua. Si ndio? Umenishika mkia. Shika mkia mara.
Nashika mkubwa.
Yes. Sasa nipatie hiyo simu na wewe nipepeti. Nipatie simu, nipatie simu. Simu iko wapi? Lete simu, na mbona wewe nipepeti? Na nikiongea na wewe nasema yes sir. Umesikia madam? Pepeta hapo. Mimi niko nang'ang'ana tu na hii lockdown mazee, prezo atuonee huruma, asituwekee ya 50 days. Umenishika mkia? Mazee watu wako na shida. Bado wana complain since 2020, 2018 up to now 2020 bado mtu ana complain. Ukimwi imeisha, corona ndio hii imeingia. Sasa tung'ang'ane na hii coronavirus tujue venye kutakuwa. Hii shida ya kushinda hapa mkicomplain mazee. Ukipata 20 bob afadhali ushukuru, sababu hata siku hizi kupata 50 bob ni ngori aje. Nitafuta kwa Facebook. Sasa niko kwa FB. Hujaniona? Nimeposti hapo kama nimekalia kiti. Si ndio? Ya, na kama umenikosa kwa Facebook ukuje kwa Instagram. Siku hizi ni mambo na kuchat tu. Ah, sasa hii ni mambo gani? Mpaka siku hizi lockdown mpaka kwa bafu. Hata choo pia imefungwa. Ah, hii sasa hii ni story gani? Ni hata mimi lockdown imenichokesha sana. Mimi naongea tu hapa nje. Hii lockdown kila mahali mpaka bafu, choo zimefungwa huku huwezi ingia kwa choo lockdown, bafu huwezi oga lockdown. Sasa hii ni nini? Kila mahali ni lockdown. Ah. Mazee prezo, fungua hii kitu at least tukae maisha mzuri. Mimi nanawa hapa nje lockdown, choo zimefungwa, huwezi enda kwa toilet. Hii kila mahali ni lockdown, mpaka choo lockdown, mazee lockdown, tufungue lockdown. Nimehama. Hata sasa hivi niko park na park. Umeshika mkia vizuri. Ni kuhama na hama. Mtu wangu, maisha imekuwa ngumu huku na coronavirus na curfew. Curfew lockdown. Si ndio boss? Haki mimi nakwambia nisaidie tu, kuna shida huku Kenya. Imeandikwa aje? Hebu nisomee hiyo jina. Glory. Inaitwa Agents. Wacha nipite hapa nitafute nyumba. Lakini hizi za maagents zinasumbuanga sana. Hakuna mtu. Nini? Wewe, kuna mtu huku?
Toka, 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 toka.
Unasema wewe ni nani?
Toka, toka, toka.
Mimi natafuta nyumba, si huku ni kwa agents.
Toka, toka. Toka, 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 toka.
Toka nini bana?
Wewe lana.
Nifungulie mazee, niko na shida, nyumba yangu imebomolewa.
Toka hapo. Toka hapo.
Pole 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 mkubwa. Ni nini?
Toka, toka. Enda.
Kidogo tafadhali, wacha niongee na wewe bana.
Enda. Enda, enda.
Unajua kuna coronavirus wewe ni nini?
Corona ni wewe. Toka, enda.
Toka niende wapi? Mimi nimekutafuta nyumba huku nasikia kuna vacancy.
Enda. Enda huko kwingine.
Niende wapi?
Toka hapa.
Mimi nasikia huku kuna vacancy.
Toka.
No, watu nao wanasumbua. Coronavirus. Hizi ni vitu gani zinagonga gonga? Kila mahali ni lockdown, kila mahali ni quarantine, kila mahali ni sijui ni nini, coronavirus sijui.
Ala. Hata wewe uko lockdown ya 30 days. Sasa imebaki tunaenda 50 days. Ay, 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 Jesus Christ, tusaidie, hii ni mateso ya Jesus Christ. Wai. Nakwambia hii tunalipa deni ya Yesu.